Yes, bana, moja kati ya stori kubwa hivi sasa ni stori kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi soka la Tanzania, soka la Bongo. Klabu ya mnyama Simba Lunyas itaingia uwanjani kucheza dhidi ya kikosi cha wananchi Young Africans kwenye mchezo wa ngao ya hisani ama ngao ya jamii ambao utafanyika kesho kutwa Alhamisi uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa. Imefichuka ya kwamba makocha wazawa Juma Mgunda pamoja na kocha Sulemani Matola huenda wakakabidhiwa timu mara baada ya mchezo ule kumalizika. Vipi hatma ya kocha mkuu mpya ndani ya kikosi cha Simba, ndani ya kikosi hicho kwa maana ya Faldu ataendelea kusalia ama itakuwa vipi? Hili limezungumzwa na Haji Sunday Manara, semaji la klabu ya wananchi Young Africans, akijitapa ama akijitamba kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi katika soka la Tanzania kati ya kikosi cha Simba dhidi ya kikosi cha wananchi Young Africans. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameposti picha ikimwonyesha nyota wa zamani wa Simba, anamzungumzia Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi, lakini pia kocha ambaye amewahi kupita ndani ya kikosi cha Simba, Juma Mgunda, wakiwa katika picha ya pamoja na kusema kwamba makocha wa mpira wazalendo wenzangu, jiandaeni Alhamisi usiku kukabidhiwa timu, kukabidhiwa tena jahazi la Makolo. Ikichelewa sana Ijumaa watatoa bonge la thank you, na kisha ndani yake kutaandikwa kwa makubaliano ya pande mbili. Ni mashtua ili mkae standby, alafu akaweka emoji za kucheka hapa, na ni kama kejeli hivi kuelekea kwa watani wao wa jadi soka la Tanzania, kwa maana kikosi cha mnyama Simba Lunyas, na comment zikawa nyingi pia kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Haji Sunday Manara, moja kati ya wadau na watu wenye ushawishi mkubwa sana katika soka la Tanzania. Comment zimekuwa nyingi sana. Msela wa Taifa anasema kwenye zile milioni ulizoahidi pale Wasafi na mimi naongeza 500,000. Lakini pia Simon Perez 2000 anasema waweke notification on, lolote linaweza kutokea. Gabi Van Kendrick yeye anasema kwamba we unaipenda Simba, ubaya ubwela, afu anacheka kweli kweli hapa. Lakini wadau wengine pia wanaendelea kuweka comment. Fixmo anasema Bugatti endelea kuwakera. Nancy Mushi naye pia ameweka alama za ishara ya moto kama kuunga mkono pia kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kauli ambayo kimsingi ameitoa. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara? Weka chini hapo ili tuweze kwenda sawia. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, mwanamichezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Kumbuka kama unahitaji kupata picha kali kabisa, kutengeneza matangazo makali ya video na audio, unapaswa kufika VOT Media. Tuko Mwanza Nyegezi, barabara ya kuelekea chuo cha Mtakatifu Agastini Mwanza hapa. Na ukishuka basi shukia kituo kinaitwa Rose, unatupata na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Asante, wakati mwema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.